Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tuko pamoja kwa taarifa za kitaifa, kimataifa, lakini afya vile vile. Kwanza ni muktasari wa yale tuliyokuandalia hivi leo. Mkutano wa uchumi wa dunia unaofanyika Davos umefunguliwa leo huku vita vya Ukraine na mabadiliko ya hali ya hewa vikiwa juu katika ajenda. Huenda Wakenya wakalazimika kuendelea kuvumilia changamoto kali za kiuchumi kwa muda mrefu kabla mabadiliko makubwa kuonekana, wataalamu wa uchumi wanasema sasa. Naam, tunaanza na taarifa kuhusu huko Nigeria ambapo licha ya kuwepo mstari mirefu, urasimu na kurejea kila mara, Wanigeria wanaharakisha kuchukua kadi zao za kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa rais mwezi ujao, ambapo wagombea wakuu watatu wanawania urais wanataka kuziba nafasi ya Rais Muhammadu Buhari. Takriban wapiga kura wapya milioni 10 wamejiandikisha kwa ajili ya upigaji kura wa Februari 25, ambapo asilimia 84 ya vijana walio katika umri wa miaka 34 wamejitokeza. Uchaguzi katika taifa hilo lenye idadi kubwa ya watu barani Africa unaonekana kuwa ni wa tofauti. Kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa utawala wa kidikteta mwaka 1999, mgombea wa chama cha tatu anatoa changamoto ya kweli kwa chama kilichopo muda mrefu cha APC na kile kikuu cha upinzani cha PDP. Wakati akichukua kadi yake katika jimbo la Lagos kwenye wilaya ya Alimosho, piga kura kwa mara ya kwanza Miss Bola Akindola anasema hajaona haja ya mabadiliko tangu mwaka 2019, lakini mwaka huu ameona ni muhimu sauti yake kusikika.
It's time that we transition to the younger generation ruling us.
Ni wakati sasa tuhamie kwenye mpito wa vijana kutuongoza sisi, na ndiyo maana kama sitofanya sasa, lini nitafanya?
And that's why if I don't do it now, when will I do it? And 4 years, the sacrifice of this period for 4 good years for the nation, I believe is worth the sacrifice.
Na kwa miaka mingi, kujitoa kwa miaka hii 4 kwa ajili ya taifa.
And I'm ready to this period for 4 good years for the nation, I believe is worth the
Naamini ina manufaa kujitolea na niko tayari kushiriki kwa sehemu yangu.
Kujitokeza wapiga kura mara nyingi ni kwa kiasi kidogo, ilikuwa ni asilimia 33 mwaka 2019, na vijana wengi wadogo mara nyingi wanasema hawana hamasa kwa wagombea. Na huenda Wakenya wakalazimika kuendelea kuvumilia changamoto kali za kiuchumi kwa muda mrefu kabla mabadiliko makubwa kuonekana, wataalamu wa uchumi wanasema sasa. Wakenya watalazimika kujizatiti kukabili nyakati ngumu zaidi, kwani huenda mzozo wa sasa wa kiuchumi usimalizike hivi karibuni. Hali inazidi kuwa mbaya kutokana na hali ngumu ya ukame inayozidi kushuhudiwa, deni la kitaifa, ukosefu wa kazi ambao umechangia kukosekana kwa ushuru unaofaa na vita kati ya Russia na Ukraine. Hubbah Abdi yuko Nairobi na hapa anatuarifu.
Huu ulipaswa kuwa mwaka usio na msongo wa mawazo kwa uchumi wa Wakenya na mwaka ambao ungesaidia kuboresha uchumi chini ya utawala wa Rais William Ruto tangu aingie madarakani miezi 4 iliyopita. Kwa Wakenya, hali ya uchumi inazidi kuwafinya.
Walituambia after 100 days. So sisi tulikuwa tunajua labda hata unga saizi tukikuwa tumesharudishwa kuuzwa, kununuliwa kama so. Ona saizi bado tunang'ang'ana tuna hizo 200 tu. Yaani hata ukipata 500 haikusaidii mahali popote. Hiyo 500 unanunua tu unga, hata mafuta mboga haiwezi tosha ndani hata na mboga upigie watoto wakule.
Sasa kaa ni hivyo, unaona sasa wakati huo ni school fees, hujui sasa unatoa wapi school fees yenyewe ukapeleke shule, na hata hivyo kazi, unaona kazi imekuwa kupatikana ni ngumu. Kaa si sasa, kaa si vijana tunang'ang'ana kupate kazi at least ile ina pesa mzuri ndio tupelekee watoto shule.
Wataalamu wa masuala ya uchumi wanahofia iwapo serikali haitapunguza matumizi yake na kukusanya ushuru wa kutosha, basi huenda taifa likajipata katika kukopa madeni zaidi.
Lakini ni vizuri kukumbuka kwamba wakati mwingine watu ambao wanalipa ushuru, ambao wamekuwa wakilipa ushuru, unapoongeza ushuru katika bidhaa fulani ama huduma fulani, ni watu hao hao ambao bado wanalipa huo ushuru. Na saa zingine unapochukua mwenendo kama huo, inaweza kuwa kwamba watu wataacha kutumia pesa zao kufanya mambo fulani kwa sababu wanajua watalipa kiwango kikubwa cha ushuru. Na hiyo ni kumaanisha pia uchumi utaathirika kwa kiasi fulani. Kwa hivyo serikali lazima ifanye hima kuhakikisha kwamba wanapozungumzia zile sehemu ambazo wanaweza ongeza ushuru, pia wafikirie juu ya wale wanaolipa ushuru kama wataendelea kuwekeza ili uchumi uendelee kukua. Mambo hayo mawili lazima yafanywe kwa ukaribu sana.
Kipimo cha pato la kiuchumi lililorekebishwa hadi mfumuko wa bei lilikuwa wastani wa asilimia 5.6 katika robo tatu ya kwanza ya mwaka jana, chini ya asilimia 7.7 katika kipindi kama hicho mwaka uliotangulia, kulingana na data ya ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya. Mwanauchumi John Kinuthia anaelezea kuwa hii kwa kiasi kikubwa imetokana na ukame wa muda mrefu na gharama kubwa ya pembejeo ambayo iliathiri uzalishaji wa kilimo pamoja na kuongezeka kwa gharama ya chakula na mafuta ambayo ilifuatia kutokana na vita baina ya Russia na Ukraine.
Nafikiri jambo la kwanza ni kilimo. Nafikiri wakati mwingi kama Wakenya huwa tunasahau kwamba nchi hii ni nchi ambayo inategemea kilimo kwa kiwango kikubwa sana. Na ni vizuri serikali ambayo imeingia sasa inaonekana inapea kilimo umuhimu fulani, na ni vizuri, lakini itachukua muda kidogo kabla tuanze kuona kuimarika kwa kilimo. Lakini nafikiri ndio sehemu moja ambayo lazima itiliwe mkazo kwa kiasi fulani. Jambo la pili ambalo serikali imekuwa ikisukuma nyuma, lakini ni vizuri pia tuendelee kuzungumzia, ni kwamba zile program ambazo serikali imekuwa nazo za kusaidia wale ambao ni maskini katika jamii zinahitaji kuzidi kuongezewa nguvu kidogo, kwa sababu kuna watu ambao chakula cha leo, si kesho, leo ni shida.
Lakini kuboresha uchumi, mwanauchumi Abraham Rugo anasema serikali haina budi la kupunguza matumizi yake.
Jambo la kwanza ni kukata, kwa sababu unapokata matumizi ya serikali inamaanisha ya kwamba hauhitaji ushuru, hauhitaji kwanza hauhitaji kukopa zaidi, na pili ni kwamba na unapo hautakopa zaidi inamaanisha kwamba utatoa pesa zaidi ambayo inaweza ikatumika katika kuile kuboresha biashara katika taifa.
Gharama ya juu ya vyakula pamoja na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya, haya yote yanamaanisha kuwa gharama ya maisha inapanda, gharama ya mafuta na uagizaji wa bidhaa kutoka nje. Ingawa serikali imetajwa kuangazia suala hili, huenda ikachukua muda kabla mabadiliko kupatikana. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Ubabdi. Mkutano wa uchumi wa dunia unaofanyika Davos umefunguliwa leo huku vita vya Ukraine na mabadiliko ya hali ya hewa vikiwa juu katika ajenda. Katika moja ya hotuba za ufunguzi, mke wa rais wa Ukraine Olena Zelenska ameomba msaada wa umoja kutoka jumuiya ya kimataifa. Rais wa WEF Borge Brende na mjumbe maalum wa Marekani wa masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa John Kerry alitoa hotuba katika mkutano huo wa Davos kuhusu mchango wa watoa msaada katika kusaidia kwenye mabadiliko ya hali ya hewa. Mkutano huo wa dunia wa uchumi unaofanyika kila mwaka umewaleta pamoja wakuu wa nchi, wakurugenzi wa biashara na wawakilishi wengine wa kimataifa katika mji wa kifahari wa Mlimani.
This is really about also making sure
Hii ni kuhusu kuhakikisha kwamba ni zaidi ya muongo mmoja ya utekelezaji. Hadi sasa haijakuwa hivyo, lakini ni wakati wa mabadiliko. Baada ya Sharm el-Sheikh huku Misri na Rania, asanteni kwa uongozi wenu hapa. Tunajua ni kuhusu ufadhili na sasa inabidi tutekeleze maneno yetu na kufanikisha pia kuziba pengo katika ufadhili katika ahadi zote tulizotoa na kuhakikisha kwamba tunapiga hatua.
Ingawa kila wakati haijulikani ni hatua gani madhubuti zinachukuliwa, mkutano huo unatarajiwa kuzingatia masuala ya kimataifa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na kutokuwa na uhakika wa kiuchumi hadi kuyumba kwa siasa za kieneo na afya ya umma. China inachangia katika ajenda za kurejea katika hali ya kawaida ya uchumi na biashara, yote viko juu katika mkutano wa WEF mwaka huu 2023, kwa mujibu wa Mirek Dusek, mkurugenzi wa WEF. Na tuangalie habari nyingine ambayo tumeipa uzito pia katika matangazo yetu ya Duniani Leo ni kwamba wasiwasi umetanda miongoni mwa abiria na shinikizo linaongezeka miongoni mwa madereva baada ya mfululizo wa ajali za barabarani ambazo watu zaidi ya 60 walipoteza maisha katika siku kadhaa. Lakini hivi sasa waendeshaji wa mabasi hayo huko Senegal wanapinga hatua mpya zinazopitishwa zinazolenga kusimamia usafiri wa watu na bidhaa. Mgomo wa madereva umetangazwa ili kupinga hatua hizo zilizochukuliwa na serikali bila kuwasiliana na sekta ya usafiri. Watu 19 walikufa Jumatatu wakati basi moja na lori yalipogongana kaskazini mwa Senegal. Maafisa wa huduma za zimamoto wameeleza siku 8 baada ya kutokea ajali nyingine ya mabasi mawili na kuua watu 40. Katika mtandao wa Twitter, Rais Macky Sall alisema ajali nyingine yenye mauaji katika barabara Zimeua watu 19. Idadi hiyo inaonyesha haja ya kuimarisha usalama wa barabara kuu, aliongeza. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, Senegal yenye watu milioni 17 imerekodi vifo 24 kutokana na ajali za barabarani kwa kila wakazi 100,000 kwa mwaka. Na kongamano kuu la chama cha ukombozi cha Polisario kinachopigania uhuru wa Sahara Magharibi lilianza kukutana Ijumaa kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi, wakati mvutano unaongezeka kati ya mwenyeji Algeria na Morocco ambayo inadhibiti maeneo mengi ya koloni hilo la zamani la Hispania. Zaidi ya wanachama 2200 wa chama hicho na wageni 370 wa kigeni wanahudhuria kongamano la siku 5 katika kambi ya wakimbizi ya Sahrawi iliyopewa jina la Dakhla, mji wa bandari huko Sahara Magharibi, katika eneo linalodhibitiwa na Morocco. Harrison Kamau anasimulia taarifa hii kutoka katika studio zetu.
Mkuu wa sasa wa Polisario Brahim Ghali mwenye umri wa miaka 73 anaendelea kufurahia kuungwa mkono na Algeria na anatarajiwa kuchaguliwa tena katika kongamano hilo ambalo linafanyika katika wakati mgumu kwa chama hicho kinachopigania uhuru wa Sahrawi.
Kongamano litafanikiwa na kutoa shukran kwa mapambano ya watu wa Saharawi na mapambano dhidi ya ukoloni.
Mkutano huo utalenga kujadili sera na mkakati wa chama katika mapambano yake dhidi ya Morocco ambayo imedhibiti sehemu kubwa ya Sahara Magharibi tangu kuinyakua mwaka 1975 baada ya kujiondoa kwa wakoloni wa Uhispania. Kongamano la 16 la chama la Polisario linafanyika hadi hapo Januari 17 na litakuwa na jukumu kubwa la kuwachagua viongozi wapya. Balozi wa chama hicho nchini Botswana, Malalaine Lakal, anasema ni kongamano la kwanza tangu mapambano ya silaha kuanza tena.
Que c'est le premier congrès qui se tient après plus de 30 ans de paix.
Hili ni kongamano la kwanza baada ya zaidi ya miaka 30 ya amani katika muktadha wa vita na kurejea kwa dola iliyo kwenye vita. Kwa hivyo tayari haya ni mabadiliko makubwa zaidi katika hali ya Sahara Magharibi, na kwa wabunge wa Saharawi kushiriki katika kongamano la 16 watajaribu na itabidi kuchukua maamuzi kuhusiana na hali hii inayowakabili.
Mgogoro huo ulianza mwaka 1975 wakati wakoloni wa Hispania walipojiondoa kutoka Sahara Magharibi na hivyo kuzua vita vya miaka 15 kati ya Polisario na Morocco ili kujaribu kudhibiti eneo hilo.
Kuwepo kwetu kwenye kongamano la 16 inadhihirisha umoja wetu sisi wa Saharui, inadhihirisha tunakaidi kuwepo kwa Moroko kwenye ardhi yetu. Tunawakaribisha waliofungwa na tunawakaribisha mashujaa. Tunaweza kuiondoa Moroko kwa umoja wetu peke yake.
Vita hivyo vilimalizika kwa mkataba wa kusitisha mapigano mwaka 1991 ambapo utawala wa kifalme wa Afrika Kaskazini ukidhibiti asilimia 80 ya eneo kamili la jangwa lenye utajiri wa rasilimali na Polisario kubaki kung'ang'ania matumaini ya kura ya maoni itakayosimamiwa na Umoja wa Mataifa kuhusu uhuru wa koloni hilo iliyokubaliwa kwenye mpango wa kusitisha mapigano. Kura hiyo ya maoni haijafanyika hadi hivi sasa.
Suluhu kwa swala la Sahara Magharibi limekuwepo tangu miaka ya 70. Heshimu sheria za kimataifa na uhalali. Ndiyo maana watu wa Saharawi wamepigania. Kwa kweli hakuna kilichobadilika isipokuwa kwamba Polisario Front ililazimishwa kuanza tena mapigano ya silaha baada ya Umoja wa Mataifa kushindwa kutekeleza sheria za kimataifa na kuweka uhalali wa kimataifa wa Sahara Magharibi.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa kufufuliwa tena kwa mazungumzo kuhusu eneo hilo linalogombaniwa na ukiwa na wasiwasi mkubwa wa kuvunjika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano ya 1991 kati ya Morocco na Polisario. Mzozo huu wa muda mrefu sasa hauonyeshi dalili ya kumalizika. Umoja wa Mataifa ulisimamia usitishwaji 1991 na ulisababisha kufunguliwa kwa ofisi ya kulinda amani huko ambayo pia ilikuwa isaidie kuandaa kura ya maoni kuhusu mustakabali wa eneo hilo. Kura ya maoni haijawahi kufanyika kwa sababu ya kutoelewana kuhusu ni nani anayestahili kupiga kura. Morocco imependekeza utawala wa ndani katika sehemu kubwa ya Sahara Magharibi, lakini Polisario Front inasisitiza kuwa wakazi wa eneo hilo ambao wanakadiriwa kuwa 350,000 hadi 500,000 wana haki ya kupiga kura ya maoni kuamua wanachokitaka. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Haya basi, tunakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya matangazo ya Duniani Leo yanayokujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC. Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Naam, Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tutakuwa na taarifa zingine katika sehemu yetu ya pili na vilevile tutakuwa na habari za afya. Na hivi sasa tuanze na taarifa kwamba Lima imekumbwa na maandamano mapya dhidi ya rais wa Peru Dina Boluarte wiki hii, wakati maelfu ya waandamanaji walipokusanyika Jumatatu katikati ya mji mkuu kufuatia wiki kadhaa za ghasia. Waandamanaji kutoka maeneo yote nchini wamekuwa wakielekea Lima tangu mwishoni mwa wiki wakitaka kuendelea kutoa shinikizo kwa mamlaka hata wakati ambapo hali ya dharura ilitangazwa ili kudhibiti utaratibu. Takriban watu 42 wamekufa katika wiki tano za mapigano baina ya waandamanaji na vikosi vya usalama, kwa mujibu wa watetezi wa haki za binadamu Peru. Wafuasi wa kiongozi aliyetimuliwa madarakani Pedro Castillo, aliyekamata na kushitakiwa uasi miongoni mwa makosa mengine baada ya mwezi uliopita kujaribu kuvunja bunge na kuongoza kwa amri, ameweka vizuizi barabarani na kujaribu kuvamia viwanja vya ndege na kufanya maandamano makubwa. Maandamano yalifanyika Jumatatu katika mji maarufu wa kitalii wa Cusco na miji ya kusini na mingine karibu na Puno, ambako waandamanaji wenye hasira walidai mambo ambayo wafuasi wengine wa Castillo walikuwa wanataka ni Boluarte kujiuzuru, kuvunjwa bunge na kufanyika uchaguzi mpya. Na matukio mengi zaidi ya vurugu yanayohusishwa na makundi yenye itikadi kali yalitokea kaskazini mwa Benin mwaka jana kuliko serikali ilivyokiri rasmi, kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni. Haya yanajiri wakati nchi hiyo ikiwa imeingia mstari wa mbele katika mzozo wa Sahel. Ripota wa VOA Henry Wilkins amekutana na mashahidi wa mashambulizi mjini Natitingou kaskazini mwa Benin, na BMJ Muriithi anasimulia ripoti yake.
Ghasia zinazohusishwa na makundi ya Islamic State na Al-Qaeda zinaenea kwenye mpaka kutoka Burkina Faso hadi kaskazini mwa Benin. Mkazi kutoka kijiji cha mbali cha kaskazini ambaye hakutaka jina lake litajwe ili kuepuka kisasi kutoka kwa mamlaka, alisema anaishi kwa hofu.
Kuhusu usalama katika kijiji changu, hali imekuwa si sawa kwa muda. Sote tunaogopa kwa sababu ya kile tunachosikia.
Ingawa magaidi bado hawajafika kwenye kijiji chake, kwa wakazi wengine wa eneo hilo la mpaka, vurugu za kigaidi zinazosambaa kutoka Burkina Faso, Niger na Mali, kama video hii kutoka kwa mitandao ya kijamii inavyoonyesha, ni jambo la kawaida. Mwanamume huyu ambaye pia aliomba kwamba utambulisho wake ulindwe kutoka kwa mamlaka, anasema kundi la magaidi walikuwa wakipitia kijijini chake na kutafuta hifadhi katika nyumba ya mwanamke mmoja. Aliporudi kutoka sokoni na kuwataka waondoke, walimuua.
Walimpiga kwa sababu alianza kupiga kelele na aliogopa alipoona bunduki zao. Aliambiwa anyamaze, wakaishia kumuua.
Wachambuzi wanasema kwamba ghasia za itikadi kali zinazoenea kutoka Burkina Faso hadi mataifa ya pwani ya Afrika Magharibi kama Benin, Togo, Ghana na Ivory Coast ni hatua inayofuata katika mzozo wa Sahel. Benin inaonekana kutengwa na mashambulizi mengi ya wanamgambo yaliripotiwa katika nusu ya pili ya mwaka 2022 kuliko mataifa mengine ya pwani, kulingana na takwimu kutoka mradi wa data ya eneo la migogoro na matukio.
Alipoulizwa ikiwa serikali imefanya vya kutosha kukomesha kuenea kwa ghasia, mtaalamu mmoja alisema,
Je pense personnellement que
Mimi binafsi ninadhani ni machache sana yamefanyika. Maafisa wa usalama wa Benin huenda wana hatia ya tabia ya kungoja na kuona yale ambayo hayawezi kuelezeka, kwa sababu tungeweza kufikiria kuwa hali hii inaweza kuzorota na kuenea hadi kwenye mipaka ya pwani, ambayo kwa bahati mbaya ndicho kitu kinachotokea.
serikali ya Benin imetuma idadi kubwa ya wanajeshi katika eneo la kaskazini ili kuimarisha usalama na kuandamana na walinzi wa kijeshi katika hifadhi ya kitaifa ya Pejadi ambao pia wamekabiliwa na mashambulizi ya kigaidi. Wachambuzi wanasema uwepo wa wanajeshi umeanza kuleta mafanikio, lakini ripoti ya hivi karibuni ya taasisi ya Clingendael, taasisi ya wataalamu yenye makao yake makuu Uholanzi, iligundua matukio mengi zaidi ya vurugu yalitokea kaskazini mwa Benin mwaka jana kuliko serikali ilivyokiri rasmi. Mwaka jana mwanahabari mmoja wa Ulaya na wenzake kadhaa wa Benin walikamatwa walipokuwa wakijaribu kuripoti juu ya ugaidi kaskazini mwa nchi hiyo. Shirika la ushauri ambalo limekuwa likiendesha warsha kwa jamii kaskazini mwa Benin ili kujenga uwezo wa kukabiliana na itikadi kali za kivita linasema wakazi wengi wanaogopa sana kuzungumza kuhusu masuala hayo.
Many of the comments
Maoni mengi tuliyopata katika utafiti huo ni kwamba mtu yoyote anaweza kuwa gaidi kwa sasa. Hatujui nani ni nani, lakini tunaogopa kuzungumza juu ya kile tunachokiona na kile tunachokijali.
Serikali ya Benin haikujibu ombi la mahojiano. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Naam, mtazamaji, makala afya inatupeleka katika kukamilisha matangazo ya Duniani Leo. Kwa mwanamke yeyote duniani anapojaliwa kujifungua mtoto mwenye afya njema ni tukio linaloleta furaha sana, hasa kwa wale wanaopata zao au mtoto wa kwanza. Kujifungua mtoto pia kunaweza kusababisha kitu kisichotarajiwa, postpartum depression, yani sonona baada ya kujifungua. Wataalamu wanasema wanawake walio na PPD hupata mabadiliko kama vile kubadilika kwa hisia, wasiwasi na shida ya kupata usingizi, uchovu, kupata hisia za kulia mara kwa mara, na wanaweza kupata shida ya kumtunza mtoto wake. Na katika nchi nyingi swala linalozungumzwa sana si swala linalozungumzwa sana kama ambavyo mwenzangu Kenneth Bwire anasimulia katika taarifa hii.
Mwanzoni ilionekana kama kesi rahisi ya msongo wa mawazo, lakini hali ilianza kuongezeka. Sauti ya kilio cha mtoto wake zilimsumbua na ilionekana kama muda haukuwa mzuri kwake. Kulikuwa na dalili kwamba huenda hili ni jambo jingine. Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti kuwa mwanamke mmoja kati ya watano wanaweza kupata sonona baada ya kujifungua. Ni tatizo la kisaikolojia linaloathiri wanawake wakati wa ujauzito au ndani ya mwaka mmoja baada ya kujifungua.
Eu ficava.
Nilikuwa simfurahii mtoto, sikumjali alipokuwa analia au akiwa chochote kingine. Nilikuwa mchovu siku nzima, lakini nilikuwa nalala, lakini bado sikuhisi kama nimepumzika. Mtoto alilia sana na yote haya yalinifanya nihisi kuzidiwa na kuchoka.
Então aquilo tudo me punha confusa e muito cansada.
Familia yake ilihisi kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa na hivyo ilihitaji msaada. Hata hivyo, wanasema waligawanyika juu ya nini hasa kifanyike kumsaidia.
A minha mãe levou-me ao médico.
Mama yangu alinipeleka kwa daktari, lakini baadhi ya watu wengine katika familia walisema ni vyema niende kwa waganga wa asili kwa tatizo kama hilo. Mama yangu alinirudisha tena hospitali. Huko ndio waligundua kuwa nilihitaji matibabu. Nikaanza kufanyiwa tiba huko na nikapata nafuu.
Wakati sababu za moja kwa moja za sonona baada ya kujifungua hazijulikani, mwanasaikolojia katika kliniki ya afya Hachimo Chagane amesema baadhi ya dalili za tatizo hili zinaweza kuwa hali ya kujihisi una huzuni na mwenye uchungu mkubwa. Mtaalamu huyo anaongeza kuwa historia ya msongo wa mawazo kwa wanawake na shinikizo la kijamii pia linaweza kuchangia tatizo hili.
E também a relação com o parceiro.
Vile vile uhusiano wa mapenzi, wakati mwingi wapenzi hawana msaada mzuri wakati wa kipindi cha ujauzito, hawafuatani na wapendwa wao kwenye miadi inayohusu ujauzito, na wakati mwingi kuna mienendo ambayo inaweza kutokea katika uhusiano kati ya wawili hao. Kunaweza kuwa na migogoro ya hapa na pale ambayo kwa mfano hutokea katika kipindi hiki. Vitu kama hivi ukiongezea na msongo wa mawazo pia vinaweza kuchangia katika hali ya kutokuwa na furaha.
Na tatizo likiongezeka zaidi unapochanganya na mwenendo huu katika mfumo duni wa afya.
Geralmente, quando ela
Kwa kawaida anapokwenda hospitali kwa ajili ya kupima uzito wa mtoto wake kwa ajili ya uchunguzi wa mtoto, hospitali kwa kawaida haitathmini hisia au wasiwasi wa mama. Wanamfuatilia mtoto peke yake na huo ndio mwisho wa tathmini yao. Wauguzi wa afya ya mama na mtoto na pia madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama au uzazi, sio wote wanaojiandaa vya kutosha kutambua dalili kwamba mama anaweza kuwa anakabiliwa na sonona baada ya kujifungua.
Dr. Hachimo anasema tatizo hili linaweza kutibiwa kwa kutumia dawa za tiba ya kisaikolojia kulingana na namna kisa kilivyo. Msaada kutoka kwa familia, marafiki na waumini wa dini pia vinaweza kuwa na mchango mkubwa katika kuboresha hali ya kisaikolojia ya mwanamke kwa wakati huo.
Aqui você dizia que é o quê? X. Aqui.
Wakati wa migogoro hiyo, mtoto wa Banisia pia aliathirika, kwani hakuweza kumpa tahadhari iliyohitajika. Anasema alifuata ushauri wa matibabu ulioandikwa kwenye taarifa hiyo na kushinda awamu hii ngumu ya maisha yake. Leo hii mwanawe amekuwa rafiki yake mkubwa na ndiyo mojawapo ya sababu yake ya kuishi.
Shukran sana Kenneth Bwire kwa taarifa hizo za afya ambazo zinatupeleka ukingoni katika matangazo haya ya Duniani Leo. Lakini nikujulishe tu kuhusu taarifa ambazo tumekuletea siku ya leo ni pamoja na takriban wapiga kura wapya milioni 10 wamejiandikisha kwa ajili ya upigaji kura wa Februari 24 nchini Nigeria, ambapo asilimia 84 ya vijana walio katika umri wa miaka 34 wamejitokeza. Na habari nyingine ni uchaguzi katika taifa hilo lenye idadi kubwa ya watu barani Africa unaonekana kuwa na tofauti. Huko ni Nigeria. Na huko Senegal, wasiwasi umetanda miongoni mwa abiria na shinikizo linaloongezeka miongoni mwa madereva baada ya mfululizo wa ajali za barabarani ambapo watu zaidi ya 60 walipoteza maisha katika siku kadhaa. Taarifa nyingine ambayo inagonga vichwa vya habari hasa hapa Marekani na kwingineko duniani ni kuhusu mkutano wa uchumi wa dunia unaofanyika Davos umefunguliwa leo, huku vita vya Ukraine na mabadiliko ya hali ya hewa vikiwa juu katika ajenda. Taarifa nyingine ni kwamba mji wa Lima umekumbwa na maandamano mapya dhidi ya rais wa Peru Dina Boluarte wiki hii, wakati wa maelfu ya waandamanaji walipokusanyika Jumatatu katika mji mkuu kufuatia wiki kadhaa za ghasia. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC ambayo tunayakamilisha hivi sasa. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote waliokuletea matangazo haya, na kusihi sana utembelee mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni na redio pia. Matangazo yetu ya redio baada ya sekunde chache tu hivi sasa yatakuwa yanaanza. Vilevile tukutane katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Kule pia unaweza kutuma maoni yako, nini basi unapenda kuona katika Duniani Leo. Na siku ya kesho kama kawaida tunakuwa na biashara ama teknolojia. Si mwingine BMJ Muriithi atakuwa akituletea yale yanayojiri katika ulimwengu huo. Nikutakia usiku mwema, tuonane kesho.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.